Sura ya 4. Chichi alipeleka barua nyingi za maombi ya kazi ya ukarani katika taasisi mbalimbali, wizara, idara za serikali, mashirika, kampuni, vyama na taasisi nyingine. Alisubiri majibu ya barua hizo kwa zaidi ya miezi miwili bila majibu. Wameniponda, alijisemea moyoni kwa kukata tamaa. Ilipotimia miezi minne ndipo alianza kupata majibu ya barua zake za maombi ya kazi. Hata hivyo, hazikuwa na majibu mazuri. Tumefurahishwa na nia yako ya kutaka kufanya kazi nasi, ziliandikwa barua hizo. Lakini tunasikitika kwamba kwa sasa hatuna nafasi ya kukuajiri, ila mara nafasi itakapopatikana tunaweza kuwasiliana nawe. Asante sana. Mkosi gani huu? Nuksi gani hii jamani? Chichi alilalamika moyoni. Barua nyingi zilikuwa bado hazijajibiwa. Hizi zilimpa matumaini. Aliamua kuwa na subira. Mvumilivu hula mbivu, alijiambia moyoni. Miezi ilikatika. Hakuna majibu yaliyopatikana. Mwenye shibe hamjui mwenye njaa, aliwaza Chichi kwa masikitiko makubwa. Nani atamjali mtu asiyemfahamu? Mtu asiye ndugu yake? Mtu asiye jamaa yake? Mtu asiye kabila lake? Mtu yahe kama mimi? Chichi aliwahi kusikia kwamba watu wasiofahamika ilibidi watoe rushwa ili waweze kuajiriwa katika sehemu za kazi. Waliotoa hongo hasa walikuwa wanaume. Aghalabu wanawake hawakutakiwa kutoa hongo. Walitakiwa kuwafurahisha waajiri kimapenzi. Lakini pamoja na kufanya hivyo, wengine walitapeliwa. Huu ndio ulimwengu. Wakati mwingine ni vigumu kumtambua msema kweli na msema uongo, hasa kama hiyo ndiyo mara yako ya kwanza kukutana na mtu huyo. Siku moja alipokwenda posta mtaa wa maktaba, Chichi alikuta bahasha katika sanduku lao la barua. Moyo ulimdunda kwa nguvu. Alichukua bahasha hiyo haraka, akafunga sanduku la barua. Aliitazama bahasha hiyo ambayo juu yake iliandikwa jina lake na anwani yake kwa mwandiko mbaya unaosomeka kwa tabu. Uso wake ulibadilika ukionyesha hasira na kukata tamaa. Sasa aling'amua ilikotoka bahasha hiyo. Ilitoka kijijini kwa wazazi wake. Hii ilithibitishwa pia na muhuri uliochapwa kwenye stempu. Alimfahamu mwandishi wa barua hiyo. Alikuwa kijana mmoja aliyemaliza darasa la 7 akiishi jirani na wazazi wake. Kijana huyo baada ya kumaliza darasa la 7 hapo kijijini hakuchaguliwa kuendelea na masomo. Kijana huyo aliajiriwa kama tayarishi katika ofisi ya ofisa mtendaji wa kata. Barua nyingi alizokuwa akizipata Chichi kutoka kwa wazazi wake ziliandikwa na kijana huyo. Wazazi wake Chichi hawakujua kusoma wala kuandika. Hawakutaka hata kujiunga na mpango wa elimu ya Gumbaru hapo kijijini. Tumekisha zeeka, kusoma kutatusaidia nini? Watoto wakisoma na sisi wazee tusome itakuwaje? Watoto wanasoma ili waweze kuwa na maisha mazuri siku za usoni. Sasa sisi wazee wa miaka 60 tunachungulia kaburi, tusome tufaidi nini? Hatuhitaji kupata ajira. Sisi sasa tunasubiri kufa tu.
Walizoea kusema wazazi hao waliposikia wanasiasa wakitoa wito kwa wazee kujiunga na mpango wa elimu ya ngumbaru hapo kijijini. Mpango wa elimu hiyo ulikuwa ni sera ya taifa iliyolenga kukuza na kupanua elimu ili kuharakisha maendeleo nchini. Chichi aliondoka posta kwenda kwenye kituo cha mabasi. Karibu na sehemu hiyo alikuta watu wengi wakisubiri mabasi kituoni. Alisubiri kwa muda mfupi tu, kisha likaja basi likasimama hapo kituoni. Watu, abiria, walikimbilia kupanda basi. Walikuwa wakikimbilia viti. Hakika abiria walikuwa wengi kuliko idadi ya viti vya basi. Kulikuwa na msongamano wa watu kwenye mhimili wa mlango wa basi, kila abiria akigombea awe wa kwanza kuingia ndani ya basi. Chichi aliamua kwamba atasimama. Aliona hakuwa na nguvu za kugombea kuingia ndani ya basi. Alijiona ni yeye pekee miongoni mwa watu hao aliyekuwa na tatizo. Wenzake hawakuwa na tatizo, ndio maana waliweza kuwa na nguvu za kupambana kuingia ndani ya basi ili wapate viti vya kukalia. Vurumai ilitoweka viti vyote vilipopata wakaaji. Chichi alisogea karibu na mlango akawa miongoni mwa abiria wachache waliopanda basi kwa ustaarabu. Utingo uligonga kwa mkono mabati ya basi akimwashiria dereva waondoke. Sura ya 5. Chichi alipofika nyumbani, kwa unyonge alifungua ile bahasha kana kwamba alifahamu barua iliyokuwemo ndani yake ilikuwa na ujumbe gani. Pengine ingekuwa na ujumbe wa kutisha kama vile ugonjwa mbaya au msiba. Hakufikiri hivyo hata chembe. Alielewa angeweza kupata ujumbe mbaya kama huo kwa njia ya kipepesi, yaani faksi au simu ya mdomo. Na ujumbe huo ungeanza kwa kumfikia dada yake mwenyeji wake. Aliikunjua barua akaanza kuisoma. Barua hiyo ilitoka kwa wazazi wake. Ilimtaka arudi kijijini kwao endapo hajafanikiwa kupata kazi. Bila kazi ni rahisi kushawishika kujitumbukiza katika vitendo viovu kama uhuni na ukahaba. Matokeo yake ni kukosa kuolewa na kuzaa watoto wasiokuwa na baba. Kijijini hatapata tabu, wazazi wake wana shamba na mifugo. Barua hiyo ilimalizia kwa kumtaka amwambie dada yake Kibibi awatumie angalau pesa kidogo na nguo. Baba yake alitaka koti, naye mama yake alitaka sweta kwa ajili ya kujikinga na baridi msimu wa mvua. Chini ya barua hiyo kuliandikwa jina la baba yake mzazi, Petro Maringo. Chichi aliikunja barua hiyo vizuri akairudisha ndani ya bahasha yake. Moyoni alijiambia, watu wa kijijini ni wa ajabu. Wana mali, mashamba na mifugo, lakini hawataki kuitumia mali hii kwa maendeleo yao binafsi. Wanategemea tu misaada kutoka kwa watoto wao wanaofanya kazi au biashara. Mtu wa kijijini ukimpelekea blanketi moja tu la bei ndogo, atakuchinjia ng'ombe kwa furaha tele. Lakini hajui kwamba akimuuza ng'ombe huyo atapata fedha za kununua mablanketi mengi zaidi. Wanakijiji wanaifanya mali yao kuwa kama mapambo tu. Wanafurahia kuiangalia tu kwamba ipo na wanayo. Wengine hata wanalala kwenye nyumba za nyasi na udongo, wakilalia vitanda vya teremka tukaze, huku nje wakiwa na zizi kubwa la ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wana mali lakini wanaridhika na maisha ya jadi, maisha ya kale. Sasa kwa mfano, Baba ana ng'ombe 50. Akiuza ng'ombe mmoja tu, anamaliza shida zake ndogo ndogo na bado anabaki na ng'ombe wengine wengi tu. Lakini anaona afadhali kuomba pesa na nguo kutoka kwa binti yake. Pendo alirejea nyumbani akionekana mwenye furaha tele. Chichi alitambua akashangaa. Hakujua ni nini kilichokuwa kimemfurahisha dada yake mkubwa vile. Alishikwa na shauku ya kutaka kujua kiini cha furaha hiyo. Je, mdogo wangu, umepata majibu mengine ya barua za maombi ya kazi? Aliuliza Pendo. Sijapata, ni zile zile za majibu ya regret tu, alisema Chichi kwa unyonge. Wote wakati huo walikuwa wameketi makochini. Achana nao, alisema Pendo kwa kubeza. Utapata kazi, acha waringe na vijikazi vyao. Wanafikiri ukikosa kazi utakufa? Hufi ng'o. Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga riziki ya kila mtu, sio binadamu chini ya jua. Chichi alikuwa akimsikiliza dada yake kwa makini. Maneno yake yalionyesha kulikuwa na matarajio fulani. Bila matarajio yoyote, aliwaza, Pendo asingeliweza kutoa maneno ya bezo kama hayo. Sikia Chichi, kuna bwana mmoja aliyekuwa rafiki ya msichana mmoja tuliyesoma naye katika shule moja ya sekondari huko Mwanza. Msichana huyo alikuwa rafiki yangu kipenzi, na huyu bwana wakati huo alikuwa akisoma katika shule ya sekondari ya Lake hapo Mwanza. Tumekutana ghafla leo ofisini mwetu na huyu bwana alikuja kununua mbao. Ameniambia amepandishwa cheo hivi karibuni kuwa meneja wa utawala katika kiwanda cha nguo cha Mwendapole baada ya kutoka masomoni huko Italia. Amewasili hivi karibuni tu kutoka huko Italia ambako alikuwa akisoma kwa muda wa miaka 3.5. Nilimweleza shida yako, akasema hakuna tatizo, atakuajiria kama karani kwenye ofisi yake. Ameniagiza mimi nawe twende ofisini mwake kesho, kesho kutwa. Amesema pia uende na cheti chako cha kumaliza darasa la 12, alisema Pendo. Tukamwone saa ngapi? Aliuliza Chichi kwa furaha na matumaini makubwa. Amesema saa 4 asubuhi. Furaha aliyokuwa nayo Chichi haikuwa na kifani. Hatimaye tatizo lake linaelekea kufikia tamati. Ndoto yake ya kutaka kuendelea kuishi na kufanya kazi jijini sasa itatimia. Aliyakumbuka maisha ya shule ni ya raha, kusoma, kula na kulala bure. Mitihani na adhabu za viboko tu ndivyo vinavyoleta wasiwasi. Ah, dada, nimekumbuka, nimepata barua kutoka kijijini kwa wazee. Ngoja nikupe uisome. Eti baba anataka nirudi kijijini, alisema Chichi. Mimi sitaki kurudi kijijini, nikafanye nini? Sikusoma niishi kijijini nikilima na kuchunga ng'ombe. Nilisoma ili nifanye kazi nzuri mahali pazuri. Alifungua sanduku lake alilozoea kuliweka mvunguni mwa kitanda alicholalia, akatoa barua na kumpa Pendo. Pendo aliisoma kwa utulivu. Wanaomba uwatumie pesa na nguo za kujikinga na baridi msimu wa mvua. Chichi alimkumbusha dada yake alipoona amemaliza kusoma barua hiyo. Nitawatumia, alisema Pendo huku akiikunja barua hiyo na kuirudisha ndani ya bahasha. Alimrejeshea Chichi bahasha hiyo naye akaiweka sandukuni. Ndipo Chichi alipochukua kalamu na karatasi kutoka kwenye rafu ya vitabu akaanza kumwandikia barua baba yake akimweleza msimamo wake wa kutotaka kurudi kijijini kwani alikuwa na matarajio ya kupata ajira hivi karibuni.